Mtu anayeweza kufikiwa, awe ana dhambi awe hana dhambi. Kwani ni nani aliyewaambia kwamba nyumba za Bwana zinaleta watakatifu? Kazi ya Injili ni ya kuwafikia wenye dhambi ili wakawe waongofu kwa Mungu wetu na nchi yetu ikawe mahali bora zaidi pa kuishi. Kwa hiyo hatukubali kuzibwa kwa sababu za kisiasa. Hatukubali kuongozwa kwa itikadi za kisiasa katika kazi ya Mungu. Na watu wote wanaomkimbilia Mungu ni wale ambao wamelemewa na mizigo, wanaomba msamaha na kibali cha Mungu. Kwa ni lazima tuombeane, tusaidiane. Na kwa kupitia kazi ya Mungu tunaweza kufanya mambo mengi ambayo tunaweza kuyaona ni magumu katika dunia ya kawaida ya mambo ya siasa na mambo ya uongozi. Kwamba kupitia kwenye nyumba za ibada tunaendelea kumwomba Mungu alegeze roho za wale ambao bado zimekaza, ili zikalegee kwa umoja wetu, kwa pamoja yetu tukaitafute Tanzania iliyo bora zaidi. Kwa hiyo Baba Askofu, kwa msingi huu tumefikia watu wengi sana. Tulialika marafiki wengi, wako ndugu zetu Waislamu hapa, wako ndugu zetu wa Kristo wa Katoliki, wako ndugu zetu wa Lutheri, wako wengine wa Pentekoste. Alimradi katika kumtukuza Mungu tulisema tumshirikishe kila mmoja, ili baraka hii ya Mungu ikitoka, msiseme lile kanisa la Nshara, semeni lile kanisa letu. Na Baba Askofu, tunaomba kanisa hili mkalitumie, kanisa letu likalitumie, kwa sababu hatukusudii tu kujenga nyumba ya ibada. Kanisa hili lazima likawe ni facility ama ni center ya kusaidia vile vile kuendeleza injili kwa ambao hawajaipata. Aidha, tunakusudia tukimaliza ujenzi wa jengo tutafakari sasa tunafanya nini kingine cha kusaidia jamii yetu, ikiwemo kujenga chuo cha ufundi kwa ajili ya vijana wetu, ikiwemo kufundisha vijana wetu masuala mbalimbali ya maisha, masuala mbalimbali ya environment, kupanda miti na mambo mengine kama hayo, ili kiwe ni kituo ambacho hakitatoa tu huduma ya kiroho, lakini ni kituo ambacho kitakuwa ni cha mafunzo na kimbilio la watu wengi ndani ya kijiji chetu, ndani ya usharika wetu na hata nje ya usharika wetu. Kwa Baba Askofu, nakushukuru kwa namna ambavyo umekuwa kwa kweli unatutia moyo wakati wote. Na hata tulipokukimbilia kukuambia tutashindwa kulifungua kanisa hili tarehe 1 mwezi wa kwanza kama tulivyokuwa tumeahidi Januari mosi mwaka huu, ulituambia msikimbize hiyo kazi, nendeni kwa namna Mungu anawawezesha. Nashukuru tumechukua ushauri huo Baba, lakini hapa tumefika. Sasa ndugu zangu, tunapoingia kwenye harambee, niliomba marafiki zetu watatu watuongoze katika masuala haya ya harambee, bila kujali ni wapi, wa chama kipi, wa wapi. Kwa hiyo na ndugu yangu anaitwa Hans Macha, ni mfanyabiashara mashuhuri, yuko hapa, ambaye tutaomba vile vile atatuongoza katika harambee hii. Hali kadhalika rafiki yangu Mheshimiwa Mbasha naye atashirikiana na Mheshimiwa Hans kutuongoza katika shughuli hii. Baba Askofu, kama mlivyosikia, malengo yetu ni makubwa sana, na naomba tusiyaogope, tuamini hakuna ambalo linashindikana penye kibali cha Mungu. Ni rai yetu na ombi letu kwamba harambee hii ikawe ni harambee ya mwisho katika hatua ya awamu ya kwanza, ili wakati wowote tutakapomaliza kazi hii mwaka huu, basi Baba tuje tuifungue nyumba hii rasmi sasa, ikiwa ni kanisa ambalo limekamilika kwa huduma zote kama ambavyo tunaomba iwe. Kwa hiyo tuliwafikia marafiki wengi kwa kweli. Tumewafikia marafiki wengi Wengine hawakuweza kushiriki na sisi siku ya leo kwa sababu mbalimbali. Natambua siku ya leo ni siku ya mwisho wa mwaka. Hata hao wachache waliokuja, Baba Askofu, kwa kweli tutakuomba uwape baraka za kipekee. Wametuheshimisha sana. Hii ni siku ambayo kila mmoja anataka kubaki na familia yake. Wametoka watu wa Arusha, kuna watu wameendesha usiku kutoka Dar es Salaam, kuna watu wametoka Nairobi hapa, kuna watu wametoka Moshi, kuna watu wametoka Rombo, kuna wengine wameshindwa kuja, wanatuma tu message, bwana tumeshindwa, lakini tunasikitika sana, tumebanwa na shughuli nyingi. Maanake siku ya leo na hata kesho kila familia ina la kufanya. Kwa hiyo kuwaona wameweza kukubali kufunga safari kufika mahali hapa, kwa kweli nawashukuru sana ndugu zangu, mmetuheshimisha sana. Mungu awabariki mno na mkaendelee kuwa baraka katika hatua zote za siku ya leo. Tunapokwenda kuianza harambee hii, Mheshimiwa Baba Askofu, tukiwa na hayo malengo ya bilioni 1,500,000,000 ili tukakamilishe kanisa hili. Kanisa kwa kawaida haliwi rated kama mahoteli. Mahoteli unaweza kusema ni 5 star, ni 4 star. Sisi tunataka kanisa 5 star ili tukatengeneze vile vile Wakristo 5 star. Kwa hiyo tukizungumza bilioni 1.5, wengine wanashtuka, hao jamaa are they serious? Na kuna wengine ananiambia sasa mnatafuta mchango wa nini? Mbona kazi mmeshamaliza? Hii bado iko 3 star, haijafika 5 star. Kwa hiyo tumefikia wengi, na wengi wameendelea kutuchangia, na wengi wanaendelea kutuchangia. Kwa hiyo wale wachache sio wachache, wengi tu ambao wameweza kufika siku ya leo kutoka maeneo mbalimbali, kama nilivyosema ndugu yangu Hans na ndugu yangu Jonathan watatuongoza katika kusukuma halmashauri hiyo. Tuliwafikia hata viongozi wa kiserikali, tuliwafikia viongozi wa vyama vya siasa. Ndio sababu mnaweza kumuona Mheshimiwa Mnyika, katibu wangu mkuu, yuko hapa, ameendesha gari usiku kucha kutoka Dar es Salaam kuja kuwahi shughuli ya leo, na kesho ana kikao Dar es Salaam, lazima aondoke usiku wa leo kuwahi kikao cha Dar es Salaam kesho. Hiyo ndio level ya commitment ambayo watu wamefanya. Naona viongozi wa serikali wako hapa. Tukianza na juu kabisa, nilimfikia Mheshimiwa Rais, nilimshirikisha. Nilimshirikisha Mheshimiwa Waziri Mkuu, nilimshirikisha Naibu Waziri Mkuu na mawaziri kadhaa. Siwezi nikasema ni mawaziri wote, lakini mawaziri kadhaa na wabunge kadha wa kadha vile vile niliwafikia bila kujali mipaka ya vyama ama tofauti zetu nyingine za kisiasa. Sasa wengine kwa kweli imekuwa vigumu wao kufika, lakini wengine wameshatutumia michango yao, wengine wameahidi kutoa michango yao, wengine wanaendelea kututumia michango yao, tutaendelea kuwaratibu. Itoshe kusema Mheshimiwa Baba Askofu, tuliweza kuwafikia marafiki, idadi ya marafiki 250. Kitu kimoja cha kutia matumaini ni kwamba katika wote niliowafikia, wote wa vyama vyote, wa dini zote, hakuna hata mmoja aliniambia hapana. Kila mmoja aliniambia nitashiriki. Hata wale ambao nilifikiri watakataa kabisa waliniambia tutashiriki mwenyekiti. Basi nikaona utukufu wa Mungu una miujiza yake. Kwa hiyo, kwa sababu jambo hili kama alivyoongea Baba Askofu lina baraka. Lina baraka. Na baraka huwezi kuwa na uchungu ama huwezi kuwa na ubinafsi mwenzako asipate baraka. Kwa sababu mwenzako akikosa baraka haina maana wewe utaipata. Ukiwa na roho ya kukataa baraka kumfikia mwenzako, hata wewe hiyo baraka hutaipata.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.